Bwana kwa yeye atakuwa ni baba wa mataifa mengi. Alafu ana miaka 100, yaani mpaka ana miaka inaenda inasoma inasoma mpaka inafika 100. Hakati tamaa. Haachi kuamini alichokiamini kwa sababu ana matarajio. Anamjua huyu Mungu, kwa Mungu huyu akisemaga neno lake ni kweli na ni hakika. Hana kubadilisha badilisha. Sasa Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha matarajio yako yanakuwa wazi sana mbele za Mungu. Yaani asije akakuzidi mbwa. Unajua kama umefuga mbwa kwako alafu kaja una kamfuko hivi mkononi. Utaona ile mbwa anapokujia kwa shangwe na kigelegele na kutikisia na kamkia na nini. Anatarajia ndio umo kwenye lambo umo. Umo kwenye kamfuko alikobeba huyu baba huko. Kuna kakitu kangu ameweka huko. Ana matarajio, anakutarajia kwa ukija unaleta neema. Sasa unamjia mzee wa siku, Mungu wa miungu, Mungu mwenye nguvu. Unakuja tunasema ngoja tu nipendeze niende kanisani. No. Hujitendei haki. Yaani hujitendei haki mwenyewe. Hakikisha na matarajio. Tarajia kitu. Mungu atafanya sawa sawa na kile kitu unacho kitarajia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua ni nini kinachowafanya wanafunzi wengine wasome mpaka waweke miguu kwenye ndoo za maji? Yaani usiku anakuta usingizi unakuja, anasema mimi sikubali. Anaweka ndoo na maji ya baridi, anatia mle miguu, anaendelea kusoma, anasema sikubali. Nini kinamfanya afike umbali wote huu? Anaiona division 1. Anasema mimi nikilala leo hapa division 1 nimeikosa. Kwa nini kitanifanya niongeze bidii? Nitie hata miguu kwenye maji ili nisome nifike viwango ambavyo ninataka kuvifikia. Mpendwa, kuwa na matarajio kwenye maisha yako. Hakikisha unayo matarajio, yawe wazi. Mimi sikwambii sasa hivi tu peke yake. Hapa unaweza ukajisikana ukajua wewe, ninajua hatuna. Tunakuwa tu tupo, tunaona tungoja iende irudi, lakini nenda nyumbani, kaa chini, sema Mungu, nimesikia neno lako, umenifundisha. Nahitaji, kuna vitu ambavyo ninatamani kukuona. Usiombe tu ugali na maharage siku umekosa chakula na unawaza Mungu huwaga anabariki na watu na kuwapa vyakula. No. Omba kwa ajili ya mambo makubwa. Omba kwa ajili ya kesho unayoiona. Ombea watoto wako, ombea huyo mume wako. Ombea vitu ambavyo natamani kuviona kwenye maisha yako vinakutokea. Nimesema vitu vizuri vyote vinaandaliwa. Unaviandaa, hii tutajuaje kuna matarajio ya vitu vizuri kukupata kwenye maisha yako? Unajiandaa navyo. Jiandae navyo. Nataka nimekwambia mwanzo kabisa, nataka kumiliki gari. Hauna hela saizi ya kununua gari. Anza kutafuta leseni unayoiweza. Jifunze kuendesha ili siku itakapotokea unakuwa tayari uko kwenye nafasi ya kupata kile kitu ambacho Bwana ana kubarikia nacho. Na hakika.